Kilio changu. E Bwana, uyasikilize maneno yangu na usikie sauti ya kilio changu, ninavyosikitika kwa ajili ya nchi zetu za Afrika. Viongozi wa nchi zetu vinywani mwao hamna uaminifu, mitima yao shimo tupu, koo zao ni kaburi wazi, ndimi zao unena uongo, hazina lolote, hujipendekeza.
Sera zao ni amani wanapotaka kura, na wasipoona mafanikio huanzisha fujo. Hawafahamu cheo ni dhamana kwa kila mwenye kutawala. Kwa nini wasiombe hekima wawe kama Sulemani?
Fujo sababisha madhara mengi katika nchi, maandamano kila kukicha, mali za wengi zaharibika, maendeleo ya nchi yanarudi nyuma, fujo kila kukicha, ndiyo maana wengi wako kimbizini katika nchi za kigeni. Sera zao ni amani,
Sera zao ni amani wanapotaka kura, na wasipoona mafanikio huanzisha fujo.
ni amani pande zote,
Hawafahamu cheo ni dhamana kwa kila mwenye kutawala. Kwa nini wasiombe hekima wawe kama Sulemani?
E Bwana, twakuomba uiokoe bara letu. E Bwana, twakuomba waongoze viongozi wetu, uwape hekima ya kuziongoza taifa zetu, wakatende kama vile yalivyo mapenzi yako. Uwape hekima ya kuziongoza taifa zetu, wakatende kama vile yalivyo mapenzi yako, ili watuongoze kwa amani, tupate faraja mioyoni mwetu, ili watuongoze kwa amani, tupate faraja mioyoni mwetu. E Bwana, twakuomba uiokoe bara letu. E Bwana, twakuomba waongoze viongozi wetu, uwape hekima ya kuziongoza taifa zetu, wakatende kama vile yalivyo mapenzi yako. Uwape hekima ya kuziongoza taifa zetu, wakatende kama vile yalivyo mapenzi yako, ili watuongoze kwa amani, tupate faraja mioyoni mwetu, ili watuongoze kwa amani, tupate faraja mioyoni mwetu. Sera zao ni amani,
Sera zao ni amani wanapotaka kura, na wasipoona mafanikio huanzisha fujo.
ni amani pande zote,
Hawafahamu cheo ni dhamana.
Zote.
Na wasipoona mafanikio huanzisha fujo, hawafahamu cheo ni dhamana kwa kila mwenye kutawala.
wasichokijua
Kwa nini wasiombe hekima wawe kama Sulemani?
E Bwana, twaomba uwape hekima.